Hivi una tatizo gani wewe? Mbona unafuatilia fuatilia katika miji ya watu? Haya, huku kilichokuleta ni nini sasa wakati kila kitu tushamaliza njiani huko?
Kwani unakumbuka tuliongea nini kule njiani?
Ndio tulishaongea na tulishamaliza.
Nilikwambia kwamba nimepewa maagizo nipite nyumba hadi nyumba kuwapa taarifa hizi ambazo nimekupa wewe. Kwa hiyo mimi sijajua kama unakaa hapa, na maana kupita kwangu kote nyumba zote nimepita, nikaja nipita nyumbani niwape taarifa hizo ambazo nimekupa.
Haya, sitaki kusikia. Ulishaniambia njiani imetosha, ondoka zako. Hapo sipende kuvamia miji ya watu. Na nishakwambia nitazifuata kwa sababu nyinyi ndio mnaotaka. Imetosha, ondoka.
Siku zote mtu mwenye hekima.
Alfa. Nini tena?
Si ukigagula wewe.
Wewe kutoka na nyumbani kwako kote huko mbalimbaliga zimekukaa kama nini hapa? Nini kimekuleta wewe hapa?
Mzee wangu, nimepewa maagizo nipite nyumba hadi nyumba kuwapa taarifa kwamba mtoto wa chifu karisishwa yeye kuwa chifu mkuu kwa sababu baba yake mzee Mchungu anaumwa sana. Kwa hiyo nimepewa ujumbe nipite nyumba hadi nyumba, ndio maana nipita kwa nyumba hii hapa kuwapa taarifa hizi. Lakini ndugu yangu tena njiani nimpa taarifa, sikujua kama anakaa hapa, sikujua kama ndugu yangu, kama mwanao.
Achaneni na mwanangu.
Hapana mzee wangu, umenielewa vibaya. Ila nia yangu nzuri kuwapa ujumbe ili mradi mpate falsafa kijiji ninavyotaka.
Sitaki kusikia cha falsafa, sijui cha koyo, sijui nini. Tena mkifanya masiara nitawapoteza. Nitapoteza mmoja baada ya mwingine.
Hapana mzee. Nimekuja kistaarabu na ndo kistaarabu, nimekuja kutoa taarifa tu. Ninachoomba mzingatie falsafa kijiji nataka nini, mpate na mila na desturi zetu. Kwa maana baadaye mnavunja sheria, inapotoka adhabu, mimi sije kulaumiwa. Mlinzi yupo, kwa nini atoe taarifa? Nimepewa taarifa nitoe nyumba hadi nyumba. Ndio maana kuja hapa kwako mzee wangu. Sina maana mbaya unaponisi wewe. Usije baadaye ukatulaumu. Walinzi na ni mfalme.
Unataka nikupoteze?
Hapana.
Haya, toka.
Mimi naenda mzee wangu.
Toka! Hakuna cha Akoyo chifu. Alafu nitawapoteza.
Mimi naondoka. Mwambie mjomba wako.
Alfa.
Mjomba, hivi Gagula nyinyi mmekuta nini hapa kijijini kwenu hapa?
Mjomba wangu, hapa kijijini kuna mambo ya ajabu sana. Huyu chifu na makundi yake wanafanya vitu vya ajabu sana, lakini hivi vitu mimi nitapambana navyo na nitawateketeza.
Odi.
Karibu.
Kana napo kwenye ujenzi.
Najenga jenga. Karibu mshirika.
Asante.
Karibu sana.
Asante. Za saa hizi mshirika.
Ah, nzuri tu mshirika. Vipi huko ulikotokea?
Ah, huko nikotoka huko kidogo mambo sio mazuri.
Kuna nini tena?
Kaja mlinzi na yule wa nani? Chifu Mchungu yule. Kaja anasema katika hichi kijiji sasa hivi atakayetuongoza ni Akoyo.
Alikuja hata hapa alikuja, akasemaje?
Kanielezea pale, mimi nikaona hata ngoja niende kwa nani? Kwa mshirika.
Mshirika kwanza amefanya vizuri sana kuja hapa. Mambo haya hata mimi yamenitokea. Huyu kijana kaja hapa anaongea upumbavu wake, lakini nimemkatalia vikali na hatimaye nimemtimulilia mbali.
Vizuri sana.
Nimemfukuza falsafa nini sijui uchifu sijui Akoyo, sitaki kusikia uchafu. Akoyo chifu vipi? Kwanza Akoyo hajaoa, atamuongoza nani?
Hatuwezi kuongozwa na mtu ambaye hajaoa. Yule hajaoa, atatuongozaje sisi? Na isitoshe yule mjomba wako yule alikuja hadi nyumbani kaja kusema kuna binti anamhitaji. Huyo binti kila akimwambia hamuelewi. Sasa Sasa mimi naona ni kijiji hiki, hii falsafa nataka kuendea hadi mwisho.
Mtu ambaye hajaoa hawezi kutuongoza. Huyu mlinzi hapa alikuja nikamtimua pia. Na nikamwambia mimi nitampoteza hapa kijijini. Mshirika, hii falsafa lazima tupambane nayo. Au ili uona lionaje?
Hiyo tulipinge kabisa. Wewe ulipinge afu mimi nitakubali iweje kwa mfano? Ni lazima tupambane. Hawezi kutuongoza mtoto mdogo yule. Hawezi kabisa. Babake mwenyewe kashindwa, yuko wapi sasa hivi?
Mshirika, hapa hakuna cha Akoyo, hakuna cha chifu, hakuna sijui cha kumuongoza nani, mtu asiyeoa, mtu hajaoa sijui nini. Amuongoze nani wewe? Mtu hajaoa alafu hata elimu yenyewe nadhani pia hana. Hawezi kutuongoza yule, lazima tupambane nao. Na wale mimi nitawapoteza.
Ni kweli.
Familia yetu ya kuongoza huna. Haya, umuongoze nani?
Ndio hapo sasa. Ni hayo tu tuyafanyie kazi. Haya, mimi naondoka.
Haya mshirika.
Ndio hivyo.
Lakini jiamini, uhuru wote kuwa nao.
Sawa, mimi nipo na uhuru kabisa, nakuamini. Haya mshirika, mimi naenda.
Ni lazima tupambane nao, tuvunje kabisa falsafa hiyo.
Ah, baki na siku njema.
Haya.
Haya.
Habari yako?
Salama sio kaka.
Nashukuru. Chifu
Yupo ndani.
Samahani, unaweza ukanitia?
Haina shida, moja mpitie.
Mbembe.
Mbembe. Habari yako?
Namshukuru Mungu chifu wangu sijui.
Salama. Karibu.
La, asante. Nilikuwa nimekuja kwa ajili yako wewe pamoja na Azimu. Kuna jambo limeleta chifu wangu.
Kipi?
Ni kuhusu wanahimaya hapa kijijini kwetu. Wanapinga uongozi wako ni kwa sababu tu wewe haujaoa chifu wangu, na nimeona si vyema nilikalie kimya hili jambo ili hali chifu wangu upo na sisi tunapendezwa na uongozi wako.
Sanova, kwanza nashukuru Mungu kwa moyo wako ujasiri. Maana huo ni ujasiri ambao umekujaa kwenye moyo wako. Mungu akujalie sana Sanova. Na mimi nikuahidi kwa hilo nitalifanyia kazi. Kama wewe unataka kupinga uongozi na mimi sijataka uongozi kwa nguvu. Mimi nimerithi kutoka kwa wazazi wangu. Mimi nikuahidi kitu. Ili swala nitalifanya kazi kwa nguvu zote.
Lakini chifu wangu, mimi naomba kitu kimoja. Tafadhali naomba usinitaje. Maana hawa watu wanaokaa hivi vibunga kukupinga wewe ni watu wabaya.
Usijali, mimi nitajitahidi kwa moyo wangu, sitakutaja kwa mtu yeyote yule. Ondoa kwa hilo.
Sawa chifu wangu, nakuamini.
Usijali.
Basi sawa, acha mimi niwaache niwahi nyumbani.
Usijali kwa hilo. Sitakutaja wala mtu yote atakujua kama wewe umekuja kuja hapa kuja kutoa taarifa hizo.
Sawa chifu wangu.
Asante. Azim.
Kuna kazi ya ziada chifu wangu.
Inabidi ili tulifanyie kazi.
Hapa.
Salama kulikoni?
Hapa nimejiiba tu huko. Nimeacha lindo langu kuja hapa. Kwa sababu gani unajua? Jana nikuja pale pale kwa chifu. Na ukaongea ukasema sijui kuna watu hawapendi si uongozi wa chifu. Kwa hiyo pia sijaelewa maana yake zaidi. Nimejiba kuja kuelewa zaidi. Hivi ni kweli wanakijiji hataki uongozi wa chifu? Kwa
Ni kweli hawahitaji kwa sababu tu chifu hajaoa, hana mke. Ni familia ya mzee Mkata na Bibi Mpili.
Kwa hiyo chanzo ni kwamba Akoyo hana mke.
Swa?
Hilo haina shida.
Lakini pia hawakupaswa kukaa vibunge vikao vikao kumjadili chifu. Hilo tatizo kubwa sana wakawa kijua.
Ila mimi nina wazo.
Wazo gani?
Kwa nini usimshauri chifu wako amuoe Boke?
Ehe. Hata mimi kuna wazo hilo hilo.
Ni kweli inachotakiwa uende ukakae na chifu wako na umshauri ili aweze kufanya hilo jambo kwa haraka.
Ni kweli. Kwa sababu gani? Hata Akoyo Boke anampenda sana Akoyo. Kwa hiyo na nikimfuata Boke nikimwambia kwamba inatakiwa Akoyo akoe, nikimfuata Akoyo chifu wangu bwana muoe Boke, inakuwa hiyo hawezi kupingika. Na hata mikao wanavyokaa wao kujaribu kusimama nani uchifu nani wa Akoyo kuwa hajaoa, taziba midomo. Tumeelewana hapo? Kwa hiyo inatakiwa tufanye fursa juu chini, Akoyo amuoe Boke. Hiyo tu.
Sawa, itakuwa vizuri.
Sawa. Ngoja mimi niondoke niwahi, kwa sababu kule lindoni hakuna mtu, yupo Kalango peke yake na kuongea juu.
Sawa, hamna shida. Kaa naye chini, ongea naye vizuri.
Sawa.
Ili jambo lipite.
Nashukuru.
Sawa, karibu basi.
Asante. Ngoja niwahi.
Haya.
Mwenyewe. Mwenyewe. Boke. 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 Ule wakaenda wapi? Lakini hapa si ndo kwake. Tarudi wakati mwingine, acha niwahi lindoni. Acha niwahi.